Wacha nikwambie, mimi sio mimi nimeleta mada ya Raila hapa, nitaongea kwani anateta ati anawekwa kwa sanduku. Yeye anasema ati wazazi wetu hawakutufunza sisi. Mbona William Ruto hakuenda kufunza Nick ambaye anachukua matatu akipita wrong side akihatarisha maisha ya watu wengine kwa barabara? Mimi nataka kuambia rais, kwenda fundisha Nick tabia, alafu kuja utuambie sisi kama sisi tuko na tabia mbaya. Ni George. Huyo George wa matatu, huyo mtoto wake. Mimi nataka kuambia wale watu wanaweka rais kwa sanduku na wapea heko, endeleeni kuweka yeye, sababu mimi ninajua wewe hujakufa na uko tu kwa sanduku na uko hai bado unakimbia kwa barabara. Saa hizi tungekuwa tunamuimbia Luere, lakini ako hai sasa, aache kuteta. Yeye anasema sisi tuko na tabia mbaya. Farah Maalim alikuwa na yeye, na mwenye aliambia Farah Maalim atusi wananchi ni Rais William Ruto, na anatutusi na mama zetu, ati kuma za mama zetu. Mimi wacha nikuambie, salitusi mama zetu, sisi tutahakikisha mama zetu wametembeza William Samoei Ruto nyumbani. Na mjue wakiwa na ndugu yake mkubwa. Mnajua hao watu ndio wanatengeneza serikali. Mimi siwadanganyi wananchi, mimi nimesema serikali ya Kenya inaongozwa na watu wawili, watu wa broad based government. Huyo ni ndugu mkubwa Raila Amolo Odinga na mwingine anaitwa William Samoei Arap Ruto. Wote wawili hao ndio wamefanya saa hii watoto wetu hawajaenda grade 9, hawajaweza kuenda shule, wamekula pesa ya CBC. Raila Odinga amekula pesa, ameenda naye AU. Haya, William Samoei Ruto ana mangamanga akitupigia kipindi. Mimi wacha niwaambie wananchi, ninajua inawauma. Kwanza badilisha maisha yako my friend, ndio uanze kuleta vita. Sisi kama wananchi tuko na shida, na shida yetu mtu amefanya sisi ni maskini ni William Samoei Arap Ruto na broad based government. Nikimalizia wananchi, nikimalizia, sisi kama wananchi tukiitisha good governance wanatuambianga sisi we are criminal, we are prisoners, lakini saa ile hao wanasema wakitaka kuungana kuibia Kenya, wanasema inclusive, tumeleta kabila yote pamoja ndio watuibie. Wakatuletea broad based government. Hii broad based government ni ya majambazi, ni ya wakora, na mimi nataka kuambia rais, wewe tutakupeleka nyumbani asubuhi mkiwa na Farah Maalim. Asanteni sana.
Tafadhali, tafadhali, wenye wanaongea hapo walishaongea wote, una interfere na mwenye anaongea.